Leo ni siku ya mwisho kati ya siku 4 zilizotayarishwa kwa ajili ya mafunzo ya wajasiriamali wa wanika dagaa. Siku ya leo imeambatana na kufanya mafunzo kwa vitendo, hasa kuchemsha dagaa kwa kutumia jiko la kisasa, kipimo na kiwango cha chumvi cha kwenye dagaa. Pia mkurugenzi amepata fursa ya kuzungumza na wajasiriamali hao kuhusu utayarishaji na uanikaji bora wa dagaa, na ameweza kulizungumza suala la mwongozo uliotolewa kwa ajili ya kuongoza wajasiriamali hao.
Na ndio maana wakati wa Smartfish mliamua na mkaweza kutengeneza vile vyama vya ushirika kwa ajili ya kuongoza, lakini kwa bahati mbaya hatukufikia kwenye lengo la kuwa na muongozo, kwa sababu kile chama cha ushirika lazima kijue tunaongoza kwa kufuata utaratibu upi. Kwa sasa hivi tumekuja tumetengeneza huu utaratibu sasa, kwamba hawa wanaotuongoza kwenye hii biashara, huu ndio utaratibu wa kufuata, na wale wanaoongozwa pia ndani ya hii biashara ya dagaa, kwamba itakuwa huu ndio utaratibu wao wa kufuata. Kwa hiyo natumai mwongozo wetu utatoka karibuni tu, kwa sababu kwa upande wetu kama idara na nyinyi wajasiriamali tayari tumeshamaliza, tutaupandisha juu kwenye ngazi ya wizara. Ukipata baraka za Mheshimiwa Waziri, basi utaweza kutumika mara moja. Lakini tusisubiri kwamba mpaka labda ule mwongozo usainiwe. Kuna mambo ambayo hayahitaji mpaka mwongozo upite kuzingatia ubora. Haya ni ya kwetu, kwa sababu biashara inapokuwa nzuri ni sisi wajasiriamali ndio tunaofaidika. Kwa hiyo kuna vitu mle havihitaji kwamba lazima utangazwe, aje Mheshimiwa Waziri aseme leo nazindua mwongozo, ndio sisi tuanze tukufuata. Sisi tunatakiwa tukiondoka leo hapa, tukianza kazi zetu kesho, tunaanza kuzifanya kwa mujibu wa ule mwongozo ambao tumekubaliana, kwa sababu hili litatusaidia wakati wa mwongozo ukija ukitangazwa rasmi, sisi tayari tumeshaanza kuutekeleza, hatutaona kama kuna ugumu wote. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo tuwe mabalozi wa wengine, tukawafahamishe kwamba tumekubaliana kuwa na mwongozo na tunatakiwa sasa hivi tuanze kuishi kwa mujibu wa huu mwongozo ili biashara yetu iende mbele. Pale changamoto zinapotokezea, ni kama ulivyotengenezwa mwongozo na mambo mengine, tutakutana kama hivi, tujadiliane na tukubaliane kipi cha kupunguza na kipi cha kuongeza, ili tuweze kufanya kazi katika mazingira mazuri, tupate faida ambayo angalau inaridhisha na ile biashara ambayo tuna.
Pia Botanic ilipata fursa ya kuzungumza na wajasiriamali hao.
Ikiwa tia mbili hapo lingekuwa limeiva zamani.
Ushindanaji wa bei, sisi kwamba ni ndio wenyewe hii kazi, ushindanaji wa bei, lakini hapa vile vile katika kikao hiki tumekizungumza kwamba alau na makubaliano yetu kama hatuenda kinyume kwamba tununue alau dagaa shilingi 25,000 mpaka 30,000 kutokana na zile hali za maisha.
Mimi sina la ziada katika mafunzo haya, ila jukumu letu kwa wajasiriamali wa dagaa tuwe pamoja katika kuiendeleza biashara yetu. Tushikamane katika kukipa nguvu chama chetu cha UWADAZA. Serikali ipo na nia inayo ya kuweza kutusaidia. Ni mimi Hamad bin Abedi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.